Watoto majukumu ya kuwaepusha na maadili mabaya msimu huu wa sherehe za Krismasi. Ripoti ya hivi punde ya NACADA ilionyesha kuwa asilimia 70 ya wazazi, hususan walioko mijini, wanahofu kuwa wana wao wapo katika hatari ya kujihusisha na matumizi ya dawa za kulevya. Ripoti hiyo iliorodhesha maeneo ya magharibi mwa Kenya kama yaliyo kwenye hatari kubwa zaidi ya asilimia 23.8.
Ukikosa kufanya hivi utaumia kwa activities.
Ipo haja ya makanisa, wazazi na mashirika ya kijamii kutafuta njia mbadala za kuwapa watoto na wanafunzi majukumu wakati huu wa likizo ndefu ili kuwazuia kujihusisha na utumiaji wa dawa za kulevya na unywaji pombe.
Engaging them in home activities that they have something to do at home every day, scheduled.
Viongozi wa kidini wametoa wito kwa kanisa na wazazi kwa jumla kuwapa wanafunzi majukumu mbadala kama njia mojawapo ya kuhakikisha kila wakati watoto wana la kufanya.
So I call upon every parent, I call upon every church that this time we have to be intentional to take care of our children, to watch over their behaviors. Let's not release them.
Wakitolea mfano jinsi janga la korona lilivyochangia watoto kuwa wapotovu, mimba za mapema na mengineyo, wazazi wamelaumiwa kwa kutokuwa na muda wa kutosha kwa wanao kutokana na shughuli za kutafuta kipato.
In the recent past, when we had the COVID lockdown, we did not have very interesting news with teen pregnancies and such news that were not interesting news. So this time round, we have to be intentional and we have to be careful and we have to create time and we have to also organize our forums and programs as a church so that we are able to suit the teenagers.
Ripoti ya juzi ya NACADA ilionyesha kuwa asilimia 70 ya wazazi hususan wa mjini wanahofu kuwa wanao wapo katika hatari ya kujihusisha na utumiaji wa dawa za kulevya. Shadrack Kareria, Look Up TV.